Yale maisha, anaishi maisha ya uchafu uchafu, lakini kumbe ni mtumishi wa Mungu. Nilisema njoo ushuhudie, njoo. Nikiwa kwenye mkutano wa siku 8, unabii ulishuka katikati ya mkutano. Nilisemaje? Na yule mtumishi amekuwaje leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shika maiki mama, shika maiki mama wa Prophet Nyundo. Hebu shuhudia.
Amen.
Kuna kitu kinaingia kwenye maisha yako. Kuna wakati nilikuwa kwenye mkutano, Mungu akaachilia unabii pale pale. Nikasema wewe kijana ninakuona huko, njoo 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 njoo. Yule kijana akaja nakimbia, nikatoa sadaka pale pale, nikabandika juu yake. Ilishuka nguvu ya Mungu hatari. Nikasema ninaona kuna jambo jipya linaenda kuzaliwa, lakini huduma yako ilikuwa imeibiwa. Sasa narejesha, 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 narejesha. Sikiliza, sikia matunda yaliyotokea baada ya kurejesha. Wewe hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Dereva, hautakuwa mtu wa kawaida. Sema I receive.
Napokea. I receive.
Yoyote atakayepokea kwa nguvu hatakuwa mtu wa kawaida. Hebu karibu shughuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapana miaka mingi, ni kama miaka miwili imepita, tulikuwa kwenye mkutano wa Injili Mbeya hapa hapa. Kama anavyosema mchungaji, alikuwepo kijana mmoja yuko kwenye ule mkutano mkubwa sana, akawa ameona huduma yake ndani, akamwambia na kuona wewe kijana ni mtumishi mkubwa wa kimataifa, halafu ni mwimbaji mkubwa sana.
Hebu sema amen.
Amen.
Ni mtumishi mkubwa wa kimataifa, halafu ni mwimbaji mkubwa sana.
Sana.
Nilikuwa namfahamu.
Hapana, tulikuwa hatujawahi onana, hawajawahi onana, hawajui, hawajuani.
Yes. Jamani, hebu niwaambie kitu. Mara nyingi amekuja kuhubiri hapa, mnamfahamu?
Hapana.
Amekuja kuhubiri hapa. Anatoka maeneo fulani.
Ndio.
Amekuja ajaja. Ni mwimbaji.
Amekuja.
Anang'aa sana.
Amina.
Mnamfahamu mfahamu?
Tunamfahamu.
Kuna siku moja alishika maiki hapa akasema, Prophet Nyundo siwezi kumuelezea kama siwezi kuelezea hata nikisema baba kama hajai. Mnakumbuka?
Ndio.
Mnakumbuka?
Ndio.
Sasa mama hujamalizia hapa, kilitokea nini? Mama Prophet, karibu. Malizia.
Cha ajabu kilichotokea haikuchukua muda mrefu. Huduma yake ya uimbaji ikawa inapaa sana.
Ndio.
Ilivyokuwa inapaa, sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi ni mchungaji.
Ndio.
Amen.
Ni mwimbaji mkubwa halafu ni mchungaji, ameshasomea tayari, amemaliza mafunzo. Mwaka jana mwezi wa 11 ameenda kufanya graduation, saizi ni mchungaji.
Amen.
Miaka hii miwili.
Amina.
Wanachokiongea ni kweli, ni sahihi. Na wengine tunamfahamu ambaye kuja hata hapa alihudumu, na kwa mara ya mwisho amehudumu wakati mchungaji ameenda kwenye huduma.
Amen.
Sikiliza nikwambie sasa. Kitu ambacho nakiona kwa huyu ndicho nilikiona kwa yule pale.